Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Watazamaji wapendwa, kwa kweli tuko kwenye masiku ya kusubiri kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umekurubia, ni siku chache tutaingiliwa na mwezi kama huu. Tukiangalia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa anawabashiria masahaba zake, lakini mwezi huu kutokana na kheri zilizoko katika mwezi huu na baraka nyingi zinazopatikaniwa katika mwezi huu, bila shaka inatutaka sote Waislamu, ikiwa tumekurubia, basi tuwe ni wenye kuwa na maandalizi yaliyokuwa bora kabisa. Tuwe na maandalizi ya kila aina, maandalizi ya kiroho, yani ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na kuomba msamaha ili kujitayarisha. Ikiwezekana yale yote unayoyataraji kwa Mola wako uanze wewe mwenyewe binafsi kwanza kuwapatia wenzi wako. Ikiwa wewe ni mtu unayetaraji kusamehewa dhambi mathalan, basi jiandae kiroho uweze kuwasamehe ndugu zako waliokukosea. Ikiwa wewe wataraji kufunga kama itakiwavyo, basi jiandae kielimu kufahamu ibada hii ya saumu, ahkamu zake, sunna zake na mambo yanayoharibu saumu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haujaingia. Maandalizi yote ni muhimu, kwa sababu jambo lolote ambalo walitaka liwe ni lenye kufaulu, basi ni lazima jambo lile uwe na maandalizi nalo. Yoyote anayebashir jambo lolote bila ya kuwa na maandalizi, jambo hilo haliwezi kuwa na mafanikio zaidi ya lile jambo ambalo umejiandaa kwalo. Kwa hivyo hata katika masala ya ibada, ibada ya haji inahitaji maandalizi, ibada ya sala inahitaji maandalizi, na ibada ya saum inahitaji maandalizi. Ni wajibu wetu sote Waislamu, ikiwa twajua ni masiku kadhaa tunayoyahesabu tutajiwa na mwezi mtukufu Ramadhan, tuweze kujiandaa ipasavyo. Maandalizi ya kiroho, yani ya kiimani na kuwa karibu na Allah, maandalizi ya kielimu, yani tuweze kufahamu saumu, ahkamu zake, na vile vile maandalizi mengine, hata yale ambayo ni ya kujitayarisha katika kujaza store yako ili uweze kupata muda wa kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla kwa ibada. Bila shaka tukifanya hivyo tutavuna lile ambalo ndilo lengo kubwa la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.